Kuna mtu ni mtumishi, uko mahali hapa na utumishi wako umeondoka, tajika kufunguliwa. Kuna mwenye ana swali? Yeah.
Tulikutana kupitia mtandao wa TikTok na ukanieleza, nilikueleza kwamba na binti anaumwa nyumbani na ukanielezea kile kinachomsumbua. Ukanielezea kwamba anaumwa tumbo na huwa anapata maumivu ya kichwa, na ukanielezea kwamba matatizo yake yalipita kwenye mguu, na kwamba kuna namna ambayo maisha yake yameharibiwa.
Yuko wapi huyo binti?
Binti nimekuja naye. Na ukanielezea kuhusu nguo, ambapo kwamba kwa kiwango kikubwa nguo iliyotumika ni ya kijani. Sasa binti yangu ni mwanafunzi na sketi anayotumia shuleni ni ya kijani na ana nguo ya nyumbani ambayo huwa anapenda kuivaa nayo ni ya kijani. Kwa hiyo imebidi hizo nguo zote nizibebe nije nazo.
Ziko wapi? Hii shida ilianza ina muda gani? Je, mtoto?
Hii shida ni ya muda mrefu, lakini kule kuwa serious ina wiki tatu. Na hizo wiki tatu zote hata mahudhurio yake shuleni yameharibika.
Wiki tatu. Wiki tatu. Hayuko darasa la ngapi sasa hivi?
Yuko form 2.
Yuko form 2. Ilianza mwaka gani? Kuacha umesema 2 weeks iko serious. Imeanza muda gani?
Asema sikuwahi kuwa na rekodi sahihi kwamba hili tatizo kwamba limeanza muda gani hasa hasa. Lakini
Hizo za shule
amekuwa nalalamika kukosa nguvu na amekuwa analalamika kukosa nguvu na kujisikia yani mwili unakuwa hauna nguvu, wakati mwingine kichwa kinauma.
Hiyo jambo iko na siku nyingi.
Na siku nyingi.
Tokea 19 2019.
2019 ndo shida anayo.
Tokea 2019 hii shida imekaa kwa mtoto. Naweza kutuambia zaidi?
Sema nimekuwa sipati muda mwingi wa kukaa na familia kwa sababu za kikazi, na kwa muda mwingi nautumia nikiwa kazini.
2019 ni changamoto ilimpata. Mwaka 23 kuna wakati aliumwa akapelekwa hospitalini.
Ni kweli mtumishi.
So chanzo cha tatizo ni mwaka 19 2023 akapata shida mkaelekea hospitalini.
Yeah.
Hii jambo ndipo ilianza kama inaanza kuwa serious.
Serious, okay. Sawa, ni kweli.
Unaweza tuambia zaidi?
Tuseme mara nyingi unakuta tukienda hospitali
Hawezi ona kitu kwa sababu ugonjwa ulioko ni wa giza.
Ni kweli kabisa. Tunapima vipimo sana tu, anatuambia labda mkajaribu kutumia dawa hizi na zile, tunatumia, anakaa kidogo, baadaye anakuwa anajisikia tena vibaya. Lakini hii ya safari hii ndio ikaja kuwa serious zaidi.
Nataka tutamkie apate kuponywa siku ya leo.
Amina.
Leta na ile nguo. Hii nguo ina muda gani? Hizi. Zina muda gani?
Sikumbuki, lakini muda mrefu kidogo. Hii hapa ya form 1, hii hapa ya form 2.
Hizo zitoe. Leta hizo. Binti songea hapa.
Alishadondoka mara ngapi?
Sorry?
Alishadondoka mara ngapi?
Akudondoka hajawahi.
Binti songea hapa. Kuanzia sasa kila ugonjwa go! Nguvu ya giza go. Out. Go. Na kumuru go. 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 Kila ufalme yuko huru na amefunguliwa. Mpigie Yesu makofi. Binti njoo. Njoo mwanangu njoo. Nipe 5. Uko huru. Mtoto wako kuanzia tarehe ya leo
Naam, nabii Amina katika jina la Yesu.
ameshafunguliwa. Nguo hiyo nguvu ya giza haitumtesa tena. Amen. Nenda mkakae.
Swali la mwisho.
Kuna issue ilishawahi kukutesa
Mimi
wewe kama conflict maeneo unafanya kazi?
Ni kweli.
Kuna changamoto ilishatokea miaka kadhaa imepita.
Ni kweli, ni kweli nabii.
Baadaye hali imeshakuletea kitu kama kukosa nguvu na hujui ya kiume na hujui kitu. Unaweza tuambia zaidi? Kuna shida ilitokea miaka chache imepita.
Ni kweli mtumishi.
Tuambie ni kweli nini?
Niliambiwa nifanye kazi na kazi zangu mimi zinahitaji document ambazo manake nitapata information ambazo nitaziweka mle. Ya, sasa niliambiwa nifanye kazi wakati document zile hazijitoshelezi na hakuna chochote ambacho naweza nikafanya. Kwa hiyo nikaingia mgogoro na wakubwa wangu wa kazi kwamba sikufanya kazi na kazi imeharibika. Ilikuwa ni mzigo inatakiwa uende na ndege na ndege ikaondoka ikauacha mzigo. Ukaharibika.
From there maisha yako hayakwenda sawa, yaliporomoka sana.
Yameporomoka
mpaka sasa inaongea.
Mpaka sasa hivi mtumishi.
Kuanzia sasa inatamka umefunguliwa.
Amina. Amina.
Nenda, kila kitu kimeharibika kitarejeshwa.
Amina.
Na maisha yako yatakuwa mapya tena.
Amina.
Ila kuna mtu ulimwahidi mwanamke kumpa pesa maeneo ya kijijini kwenu. Hiyo hela ndogo utafanikiwa na utampa na mambo yako yatakuwa huru.
Tutatekeleza hilo mtumishi.
Unatuambia ni nani sasa? Nenda, umefunguliwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Nenda, uko huru.
Ni mke wa mdogo wangu.
Eh?
Ni mke wa mdogo wangu.
Aha.
Ndio nilimwahidi kumpa pesa.
Shilingi ngapi? Ilikuwa hela ndogo tu.
Kama 30,000.
Ya.
Talitekeleza.
Kuanzia mahali pale utampa hiyo fedha, mambo yako mengi yatafunguliwa. Na ule bosi, mtu mmoja mweusi alikamata hiyo kitu nyota, na umefunguliwa kuanzia leo.
Amina. Amina.
Sio kweli?
Ni kweli.
Mtu mweusi, si ndio?
Ni kweli.
Amekamata na nyota. Kuanzia leo uko huru.
Amina mtumishi.
Amen. Nenda, umefunguliwa.
Amina.